Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo tumekutana na brother hapa hapa mjini Morogoro. Atajieleza kwa majina yake na atatueleza kuhusiana na mkasa wake ambao ameupitia. Huyu brother yeye alishawahi kumbaka mama yake wa kambo, lakini pia katika harakati zake za utafutaji alishafika mpaka South Africa, lakini pia kwa waganga kutafuta mali, pesa. Hii yote ni katika namna ambavyo ya utafutaji. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi na kushare mapito yake ambayo ameyapitia, na yuko hapa na tunazungumza naye. Habari yako kaka?
Hai bwana, salama tu, sijui wewe ndugu mwandishi.
Salama kabisa. Habari za hapa Morogoro?
Ah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanasonga.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana nyuma ya kamera na ukawa unanielezea kuhusiana na ambayo umeyapitia. Watu wamekuwa na shauku kubwa kutaka kufahamu ni kipi hasa kilikusibu, lakini pia majina yako, unaitwa nani, historia yako ya nyuma, ulikuwa unaishi wapi na nani, na ilitokeaje mpaka kufikia huko?
Bwana, kwanza kwa majina yangu kamili naitwa Sijali Alfani Mapanga. Ya, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, lakini pia katika harakati za utafutaji au katika harakati za kutafuta maisha nimejikuta sasa hivi nipo Morogoro.
Okay.
Ndo makazi yangu ya kudumu sasa hivi, nipo huku Morogoro.
Ilikuwaje kuwaje maisha yako ya Dar es Salaam? Ulikuwa unaishi na nani? Kwa sababu niambia umezaliwa Dar es Salaam na umekulia na umesomea Dar es Salaam.
Ah, mimi bwana, katika familia yetu mimi nilikuwepo mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini pia nilikuwepo na dadangu hapo Kinondoni tulikuwa tunaishi.
Okay, mlikuwa mmezaliwa wawili, wewe na dada yako. Okay.
Ya. Kwa ndo hivyo katika harakati zile za kuishi miaka ile kipindi kile nyumbani pale baba ndo kama hivyo mtafutaji mzuri na hela ipo na mali zipo nyumbani, yani endapo chochote unachokitaka unapatiwa. Na sio licha ya hivyo tu na hata shule, yani nimesoma shule ya gharama, shule ya bei yeah, nyumbani nyumba nzuri nini kila kitu
Maisha nyumbani yalikuwa mazuri.
Nyumbani yani ni alhamdulillah, ni Mwenyezi Mungu yani katunyoshea yani maisha yalikuwepo safi na salama.
Sawa sawa.
Kwa ndo hivyo katika harakati pale za kuishiishi nyumbani, maana mimi bwana ndo nilikuwepo mkubwa nyumbani. Mdogo wangu wa kike ambaye ndo dada yangu alikuwepo ni mdogo, shaona eh? Kwa katika harakati za kukaa pale nyumbani, harakati za kujitafuta, kwenda shule, kurudi, kuchanganyika changanyika, mara michezo nini, maana mimi nilikuwepo sisikia, yani ni mtundu mtundu, yani kwanza kila aina mchezo nilikuwepo natamani kuucheza.
Mkorofi.
Yani mkorofi eh.
Ya, lakini sisema upo nyumbani maisha mazuri kwa maana wakishua ama wakishua wao walikuwa tofauti kidogo.
Sasa hata kama ukisema ni wakishua, lakini pia uweze ukajirahisisha eti kwamba yani ujilemaze sasa ndio ujiweke mimi wakishua yani uwe nyonde nyonde. Hapana, mimi nilikopo maisha ya changanyikeni wenyewe anasema.
Ya, nyumbani maisha safi, lakini wewe ndiye ambaye utundu ni tabia yako binafsi.
Yani ndo jadi yangu eh. Yani kwa ndo kama hivyo unakuta sometime mtu unaaga unaenda shule, lakini shule yenyewe ufiki. Unaenda mitoni unaogelea nusu ufe huko maji, unakuta mvua zimenyesha, unakuta unaingia mtoni unaoga nusu uondoke na maji, unakunywa vikombe zako anakusaidia, mambo mengine anaenda, unarudi nyumbani tena mnachapwa pilika pilika za hapa na kule. Kwa ndo hivyo. Lakini pia ya hapo kama vile vile ninavyokuambia kuhusu masuala yangu ya utundu utundu, kila mchezo unahitaji kucheza mie, mara mpira, mara sijui ngumi ngumi, mara sijui michezo ya mieleka mtu unatamani kucheza.
Yaani ukorofi.
Yani ni ukorofi tu, yani usiokuwa na kichwa wala miguu, yani sasa ukorofi umezidi, yani sasa umepitiliza. Yani sio tani yake. Kwa ndo hivyo, lakini pia katika maisha ya pale kujihusisha husisha kuhusu na masuala ya ukorofi, katika masuala ya kuchanganyikeni changanyikeni, lakini pia baba aligombana na mama. Lakini baba aligombana na mama sasa, yani ilitokea mtafaruko mkubwa, aidha yani isingekuwa kwa miaka ile au ingekuwa yani kwa miaka hii, yani tungekuja kusikia mengine, aidha yani baba yuko sehemu nyingine au mama pia naye yuko sehemu nyingine. Kwa ndo hivyo mama akapewa talaka, inabidi arudi kwao. Ko baba akang'ang'ania mimi niwepo pale nibaki pale.
Kwa mimi nikaona sina jinsi wala sina budi, kwa ngoja tu nibaki hapa nyumbani. Lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa natamani na nilikuwa napenda niondoke na mama, lakini mama yeye akawa anasema anaondoka na mtoto wake wa kike, hawezi akamwacha maana ni mdogo sana.
Okay. Wakati huo wewe ulikuwa kidogo mkubwa mkubwa.
Mimi Mi tayari nishakuwepo mkubwa, yani hapo ndo naelekea darasa la saba namaliza mpaka nakuja kuingia form 1 sasa.
ulikuwa tayari mkubwa.
Ni miaka mingi kidogo imepita kwenye 2006, 2007 hivi. Ni miaka mingi kidogo. Kwa ndo hivyo mama akaondoka na ule mtoto wa kike. Mimi nikaendelea kubaki pale nyumbani. Tumekaa kaa pale zaidi kama miezi 2 pale au zaidi ya miezi 3, tukaa mimi tu na baba nini, masuala ya vyakula nini, baba yeye huwa anakuwepo anaekaeka mwenyewe, tuseme anapika au sometime anamleta mtu pale nyumbani anapika afu anaondoka, au muda mwingine vyakula vinapikwa huko pale vinaletwa pale. Lakini pia ndo hivyo, unajua tena ushakuwepo yani sikio la kufa tena alisikii, lakini pia kutokana na maisha mazuri nyumbani, lakini pia mi kutokana na kwenda shule tena unakuta kwa najikuta nadanganya vitu vingi sana ili mimi niweze kupata hela kwa baba. Kwa unakuta kitu sio kitu au kitu hakihitajiki shule, kwa inabidi mimi nimdanganye baba ili mimi niweze kupata hela ili nichukue mashikaji zangu ili twende tukafanye starehe kidogo.
Okay, wakati huo uko sekondari?
Nipo sekondari hapo. Kwa ndo hivyo. Harakati harakati za pale katika za kufanya fanya starehe kweli nini, unakuta wanapewa hela kwa miaka ile 2007 unaweza ukapewa hata elfu ngapi, tuseme 15,000. 15,000 2007 ni hela nyingi. Yaani ni hela nyingi kweli kweli yani. Kwa unakuta yani kwenye 15,000 umedanganya hata hapo vitu vitatu au vitu vinne ndio unapata 15,000. Yaani unatumia hela hapo na mashikaji zako hata watatu wanne na iishi na kesho tena unatumia.
Mna enjoy yani.
Yani hapo mna enjoy, mtakula vizuri, mtawatambishia hata videmdemu na hapo shule mnawatambishia. Au kama safari mnatoka yani ile mnawatambishia nini. Kwa ndio hivyo sasa ikawa nafikia stage mimi kwa nakuja shule yani na hela, sasa walimu tupu wenyewe walikuwa wanaogopa yani, inabidi wamwite baba.
Yaani matumizi yako yalikuwa makubwa.
Matumizi yangu yani yalikuwa makubwa. Nakumbuka siku hiyo baba alikuja shule yani anavyochambuliwa matukio yangu jinsi ninayofanya shule na nyumbani, yani hayajapishana, yani ni yako sahihi kabisa. Kwa hiyo baba hajataka kupinga, nikala sana kichapo siku zile na nikapelekwa hadi polisi. Nikaambia kutokana na michezo michafu nayoifanya, yani maana kila mchezo anaotaka mimi na nikufanya lazima nimjaribie mtu. Kwa hiyo yani nilikuwa ni mtukutu mtukutu, yani kupitiliza kiasi. Kwa ndo hivyo kesi ikaja ikaisha pale. Nikarudi nyumbani, lakini pia nilikuwa na tanga tanga ni maisha ya nyumbani, lakini pia ikapita siku kadhaa. Baba yani kutokana na umri wake pia ulikuwa tayari ushasogea sogea, so yani kusogea sana ni saizi tu, yani kawaida tu. Kwa ndo hivyo baba hawezi akakaa peke yake pale. Kwa katika huku na huku akavuta jiko lingine pale, amekuja mama mwingine pale. Mama mwingine ni mtu mzima mtu mzima kidogo yani tuseme. Kwa mama pale amekuja
Aliolewa kabisa na mzee.
Aliolewa tuseme, yani ametolewa barua na ametolewa mahari, lakini haijafanyika shughuli, yani useme kwamba eti ifanyike shughuli hiyo, hapana. Yani tuseme kama ni kimya kimya. Na pia mzee kafanya vile kutokana na kashaona mali nyingi pale nyumbani zipo, afu hawezi akakaa peke yake. Kwa kaona tu ngoja amtafute mwenzake ili apeane maili matatu.
Sawa sawa.
Mambo pale yakawa hivyo. Mama akaja pale, ndio hivyo.
Huyo mama wa kambo.
Huyo mama wa kambo sasa. Kama kawaida pale, pilika pilika zinaendelea, mara ananituma huku, mara anaenda huku. Ndio umri huo kipindi hiko umri unazidi tu kusogea sogea tu. Mimi nazidi kumchora. Lakini pia kutokana na bi mkubwa mambo yake alikuwa anafanya, kusema kweli mimi alikuwa ananipagawisha na ananitamanisha. Unakuta muda mwingine ananiita jikoni anakopika, anavaa zile nguo ambazo wanazolalia usiku, wanaziita night dress hivi. Unamkuta ndani yani kavaa underwear tu na ile pale nguo. Kwa unakuta mimi sasa kitendo kile ananipagawisha, ananidatisha, yani nazidi kupagawa nikimuona.
Lakini ni mama mtu mzima ama alikuwa?
Lakini ni mama mtu mzima, lakini sasa Sijui tuseme mtu mzima ovyo, maana design kama hiyo wapo mpaka sasa hivi pia. Mtu kashakuwa mtu mzima lakini pia asikii, yani anataka ajifanye kama pia mtoto mdogo. Sasa na mimi mwenyewe pia sasa sijui yani tuseme alikuwa ananichukulia mimi mwenyewe mtoto kwa sana, yani sijui au vipi, yani nilikuwa nashindwa hata kumuelewa, nashindwa hata kumtathmini yani wala kumtafakari. Hata kitendo kile mimi usiku nikilala hivi nilikuwa nakiwaza sana. Naona da, huyu mkubwa mimi ananichukuliaje? Mbona aniwekea mitego sana, muda mwingine anatoka kuoga anakatisha pale pale sebleni. Shida nini? Anataka nini kwangu huyu? Nikijiangalia mimi bado mdogo mdogo, ila tayari japokuwa ni mwili wangu mdogo mdogo, lakini pia kiakili na kimwili tayari nishakuwepo mtu mzima, ni mkubwa, najitambua, najielewa.
Sogea kama kidato cha ngapi?
Hapo tayari kwa siku kama hizo yani sasa hapo ndo naelekea kwenda form 2.
mpaka Ah, okay.
Hapo sasa ndo naelekea kwenda form 2. Unaona, mbona mama ananiwekea mitego kama hivi eh? Muda mwingine mara kanga moja eh? Mara kajifunga ubavu tu wa kanga, mara anaiti dress, mara ananiita chumbani kwake ni mkate kucha. Mbona sasa nashindwa kuelewa lakini pia sina budi nia na mazumuni, mimi mwenyewe pia nilikuwa naona jinsi mitego alikuwa ananiwekea na mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa namtamani. Kwa tuseme ni kama hisia tu zikaja zikakutana. Kwa mimi nikajikuta ghafla tu nikamlazimisha nikambaka. Nikambaka.
Sasa alikuwa anakutega lakini alikuwa hataki, ama ndio alikuwa kwa mtindo wake wa maisha kukaa kaa kwa kujiachia?
Mimi nadhani kutokana na mtindo wake wa maisha alikuwa anakaa kwa kujiachia, lakini pia lengo na mazumuni hata kama pia ni mtindo wake wa maisha, lakini pia haipaswi kukaa yani design kama ile, maana ile tuseme ni nusu uchi. Haiwezekani mtoto mdogo kama mimi yani alikuwa ananichukulia afu anakaa kama vile, afu mimi ndo namtamani. Kwa mimi na mazumuni ndo nikajikuta yani nimeingia kwenye janga kama lile, nimembaka, nikaja tena ndo huku vurumai na mzee akamwambia mzee ile aibu nini na hasira jazba kaza kaza, inabidi mimi nifukuzwe pale nyumbani.
Kafukuzwa na baba yako.
Nikafukuzwa. Kwa ndo hivyo na nikasikitika sana, nikalia sana, nikanung'unika sana, sina pa kwenda, nategemea tu majamaa zangu marafiki tu hapa na pale na wasoma nao pale pale mtaani. Kwa nikajikuta tena nikawa naishi mazingira hatarishi tena kwangu, shule inabidi niache, nianze kufanya mambo yangu mengine tena. Kwa ndio hivyo nikawa mtukutu, mara unakuta kuna sehemu zingine minanda inapigwa, unaenda kwenye mnanda huko mnacheza minanda, mara mnamkaba mtu mnamuibia. Yani ndio hivyo michezo hatari hatari yani nilikuwa naicheza. Mara muda mwingine mnakuta mtu yani mnaenda kulala chini ya madaraja huko. Yani sehemu tofauti tofauti, yani sehemu hatarishi zote unakuta mtu unaenda. Muda mwingine sasa nilikuwa nafikia kipindi au nilikuwa nafikia stage nilikuwa naenda hadi kwenye zile sehemu hatari yani ambazo yani wadada yani wanavyojiuza. Yani tunaenda mpaka pale yani na wenzangu tunafanyia sana vurugu wale wadada. Tukitoka hapo au tunaondoka hapo, tushapata hata hela kidogo tunaondoka. Kwa ndio hivyo ngamaa anavuta vuta mabange nini. Yani
Tayari ushaingia kwenye makundi ya mtaani.
Yani makundi ya mtaani ni hatarishi mabaya. Yani sasa ilikuwa inafikia stage nilikuwa napiga hadi panga. Maana tayari nishabadilikwa na roho, nishachafukwa na roho, yani sisikii.
Kibaka yani.
Yani tayari nishakuwepo kibaka, yani siambiliki yani wakati huo. Kwa ndio hivyo, lakini pia nilikuwa nafanya vile sio kupenda, nilikuwa nafanya vile kutokana na matatizo yalionikuta. Kwa hiyo inabidi nibadilike roho kwanza. Nitoe ile roho ya huruma niivae roho ya ujasiri. Kwa ndio hivyo nilikuwa nafanya mambo kama haya. Lakini pia nilivyokuwa naishiishi vile na wenzangu nini na kaa na wenzangu nini, pukurushani pukurushani, chochote kinachopatikanika tunakula. Mara tunachanga nini, tunatoa ugali tunakula nini, pilika pilika za hapa na pale nini. Lakini pia siku hiyo yani kwanza yani ukiachana na siku hiyo yani tuseme kama yani miaka ya nyuma kidogo ndio tunasikia bwana, kuna watu bwana huwa wanapenda sana kwenda South Africa hivi na hivi, South Africa sio poa hivi na hivi nini. Sasa mimi vile pale story nilikuwa zinanitamanisha, afu nilikuwa nazipenda sana zile story. Kuzamia bwana sio poa, kuzamia la sana. South Africa huko kuzuri, sijui kuna majengo marefu, sijui kuna wazungu, kuna wakaburu, sijui kuna wazuri, yani makabila tofauti tofauti. Afu mbona wabongo wengi tu na unaishi. Shaona? Kwa mimi kile kitendo kikanivutia sana. Hasa nilikuwa napanga hesabu.
Nasema sasa mimi South Africa nitaendaje? Nitaendaenda vipi na nitafika vipi?
Uko natamani kupitia hizo story.
Nilikuwa natamani ya kupitia hizo story. Lakini pia yani hilo nimeliweka kwenye roho yangu, sijamwambia rafiki yangu yoyote. Lakini pia siku hiyo nikakaa nikafikiria, nikaambiaje, twendeni mbele na kurudi nyuma. Mmepaona pale nyumbani kwetu pale? Pale nyumbani kwetu kuna mali nyingi sana. Usituambie bwana. Nikamwambia kweli tena pale nyumbani kwetu si kuna mali nyingi sana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana sisi ndo pigo zetu hizo, ndo mambo yetu sisi ya kuingia kwenda kuvunja sehemu tuibe. Wewe mwenyewe si unajua bwana, tushaenda sehemu kibao tu, tushaiba, tushapata hela, tunafanya starehe tu. Kama vipi tunaweza tukaenda nyumbani kwenu? Nikamwambia sawa, twendeni tu.
Yaani wewe ndo unachoresha ramani ya kwenda kuibiwa nyumbani kwenu.
Na mimi mwenyewe pia nipo kwenye kundi hilo hilo, na mimi mwenyewe ndo naongoza, yani kuruka ukuta mpaka tunavunja kitasa, tunaingia ndani tunaiba. Mimi yani ndo kila kitu. Yani hata lolote lingitokea mimi ningeambia mzee mimi nimerudi. Ushaona? Sawa. Kweli tukakaa tumevuta vuta bange pale nini, tumekula kula, tumekunywa kunywa pombe nini. Kweli muda ulivyozidi kufika, nadhani mida ya wizi vizuri zaidi kwa watokaji na wanaojua rada za wezi, mida mizuri saa 8 8, saa 9, saa 10, yani hiyo ndio mida mizuri yani.
Muda huo ndio usiku mzito huo.
Yani huo ndio muda mzito. Kweli tukawa na dawa zetu zile za kupuliza. Tumeruka ukuta, tumeingia, tumevunja, tumepuliza dawa vyumba vyote na kweli
Wewe ndio ukiwa mstari wa mbele.
Yani mimi ndio kipaumbele, mimi ndio kila kitu. Yani umati wote waliokuwepo nyuma wananiangalia mimi mbele nafanya nini.
Ramani nzima ya nyumba yenu wewe unaifahamu.
Na kuna baadhi ya vyumba vyote ndio kuwepo, yani ndio kulikuwepo na vitu vya thamani thamani, yani mimi ndio nilikuwepo nakijua na kilikuwa kifunguliwaje mara kwa mara. Kwa mimi nikakivunja. Kwa ndio hivyo tumefika mpaka pale, tumevunja mlango, tumeingia mpaka ndani. Yani pale ndani kitu, yani vitu vile ambavyo vote sebleni tulivyovikuta, endapo tunaona hiki tukiuza tunapata sisi yani hela ya thamani, vote sisi tumepita navyo. Vote sisi tumepita navyo.
Eh bwana.
Yani so TV, so kabati, so meza, yani kila kitu, sijui dressing table, yani kila, yani tuseme yani korokoro za aina zote. Yani nimeiba hadi nguo za mzee, viatu vyake vote nimechukua, na nguo za yule mama yo zote nimechukua.
Yani ulikomba.
Sijui bakuli, sijui sufuria, sahani, kuliko yani na vitu vya thamani thamani vingi vote nimechukua. Kwa ndio hivyo vitu tumechukua, tumeenda kuuza mbali huko, tumepata hela ya kutosha. Sasa tulivyopata hela ya kutosha, mimi ndo plani zangu niweze kusafiri, niweze kuondoka niondoke niende South Africa.
kwenda, Wakati huo sasa unapanga hizo ramani za kwenda South Africa, ni kwamba ulikopo na mtu labda ushawasiliana naye kule, ndugu jamaa au marafiki, ama ulikopo umepanga kuplan kwenda kuishi vipi?
Yaani mimi nia na madhumuni sijawasiliana na mtu yoyote. Wala sijamwambia mtu yoyote kama mimi bwana nataka niondoke South Africa.
Ila ulikuwa unaamini kwamba ukifika huko ndo utabadilisha maisha.
Yani mimi nikaamini moja kwa moja direct, nikifika mimi maisha yale, basi mimi maisha yangu yatanyooka na nitabadilisha maisha yangu. Kwa ndo hivyo. Nakumbuka na kwa kipindi kile mimi nimeondoka sijasafiri na pasipoti. Sijaondoka na pasipoti. Mimi nimeondoka na nanilio tu hizi pasipoti hizi za kuexpire hizi temporary hizi, sijakata pasipoti kubwa. Ambazo hizo unakaa nazo miezi 3, miezi 4 au 6 inaisha. Kwa mimi nikakata ile nikaondoka nayo. Lakini pia nia na madhumuni hapo mfukoni nina hela nyingi tu, tuseme kama vile nina 800,000. Nina 800,000 kujumuisha na vile vitu ambavyo tulivyouza kule nyumbani na hela zingine nilizokuwa na mekigi mekigi hapo before.
Kwa hapo ulikuwa uko vizuri kwa ajili ya safari.
Hapo niko vizuri.
Safari yako ikawaje?
Safari yangu bwana ikawa safi na salama, lakini pia kitu ambacho nilichokuja kukamo, kitu yani ambacho nilichokuja kukwama hapo Zambia, nimekutana na watu pale tofauti tofauti, tena masuala ya lugha tena.
Nataka kufahamu kwanza kwamba siku ya kwanza ambayo sasa unaanza safari kutokea sasa Bongo sasa kuelekea huko, ulifuata taratibu zipi? Ulipita njia zipi? Uliondoka na nani ama ulikuwa uko peke yako?
Mimi bwana, katika pilika pilika au katika harakati zangu za kuondoka, yani kuanzia hapa Dar es Salaam, pale Dar es Salaam mpaka South Africa, mpaka boda ya kwanza nilipofika, nimekata tiketi.
Kipindi hiko kuna magari yanaitwa Takwa. Takwa. Nimekata tiketi. Nimekata tiketi.